Wake. Kwa hiyo kitu chote lazima amuulize mume wangu tukafanyie kwenye kampuni yako gani? Ndio amependa hii DSTV. Au una kampuni yako tupeleke? Hata uko online.
Semaji ninaye lakini au sio? Au unasemaje?
Semaji unaye.
Katika watu sahihi semaji ninaye.
Kabisa. Utafunuliwa awe ana kampuni yake.
Na huyo atakuwa semaji mpaka la ndoa, sio hii tu.
Na hapa ipo. Ipo ya mama Kizimkazi.
Na hapa ipo. Ukihitajika.
Haji, kwa swali kidogo. Moja kwanza niwapongeze kwa kile ambacho mmekifanya, kwa kitu kikubwa sana na Watanzania wamekipokea. Unajua unapofanya kitu na Watanzania wakipokea basi inakuwa jambo la heri. Niende kwenye swali. Mwanzo wakati tunaanza kwenye mahusiano yako kuweka mtandaoni ukisema kwamba malengo yako ni kumfanya Zai awe mtu fulani hivi mkubwa sana kwenye hapa Tanzania kwenye industry yetu, na ukasema unaanza kumuona atakuja kuwa actor mkubwa sana Afrika, duniani huko. Pengine sasa kwa sasa hivi unavyomuona, kwa sababu tunaona endorsement, makampuni kibao anamtaka sasa hivi anafanya nao kazi. Unaona kile ambacho unakisemea kimefika kwa kiasi gani?
Ya, mimi kwanza hata juzi nilikuwa na familia. Unajua wakati tunapokwenda kwenye kuposa na nini, vipi kuhusu kazi, Zai ni mwigizaji. Nikamwambia kwanza kitu cha kwanza, mimi sitamzuia Zai aendelee na shughuli zake za uigizaji. Sitamzuia kabisa, na lengo langu ni kumfanya awe mwigizaji mkubwa, kusaidiana na kina Lamata kumfanya awe star mkubwa katika eneo lake. Jinsi alivyo, jinsi anavyoweza kuigiza, jinsi tutakavyoweza kumbrand. Nikuhakikishie tukikutana tena tarehe kama ya leo, Mungu akitupa uhai, tutakuwa tunazungumzia Zai mwingine tofauti na yule. Yaani tutakufikisha mahali ambapo wewe utashangaa. Mimi siamini kwamba atamaliza mwaka mpaka mwakani bila matuzo makubwa. Nimeandaa project kubwa mno katika eneo lake. Kwa hiyo sasa mke wangu, kwani nisipombrand mke wangu ni mbrand nani? Nisipomkuza mke wangu ni mkuze nani?
Hebu acha kumchosha mzee bwana. Huyu ndo mtu wake, maua yake.
Mambo.
Endelea mzee.
Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikaanza kusema, oh bwana, mbona hawakupata nini naita underground. Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa natafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani. Na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, kwa sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niliyoisema kwamba haiwezekani nyimbo tutoe si, yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, kuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hivi. Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu. Lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi ni mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DSTV tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msije na fuko la hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio utaratibu.
Mmeona waandishi wa habari?
Oh, hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha tusogee.
Nani sasa ungekaa kati?
Nandi, sogea katikati Nandy.
Eh.
Eh.
Alafu itasaidia na height, maana huu urefu wa kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandy, mjukuu wangu upo? Leo umeunyuka.
Sawa, tuko sawa. Tosha, tosha, tuko sawa.
Basi labda na Nandy angeongea machache.
Of course.
Walivyoitikia sasa eh. And everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani, mkae macho. Mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana.
Sawa, mswali kwa mwangalie DSTV, nitakulipieni hela miangamu DSTV, sawa?
Sababu mambo yeah.
Sawa, Nandy, mimi ningependa kujua kwa upande wako
Yeah.
Huyu
utaratibu au mipaka yako ikoje? Kwa mfano labda mtu akatamani kama hivi ambavyo Brother Haji alitangaza kwamba mtu kuna milioni 50 msanii uandike wimbo kuhusu yeye na mpenzi wake. So wewe kwako kibiashara ikoje? Labda kwa mtu mwingine katamani pia kitu kama hicho, wewe unaangalia pesa tu au unaangalia pia na title ya mtu husika?
Title vipi tena ndugu yangu? Ushasema ni biashara. Akija tukielewana biashara nitaimba, yani sio single, hata album.
sisi tunamwongelea yoyote yule, hata wewe njoo tukuimbie, unataka nini?
Natengeneza.
Tunataka milioni 100 wimbo wako haya, njoo.
Kuna swali jingine jamani? Basi nafikiri kama hakuna swali jingine, nafikiri tunaweza ku wrap up. Kwa hiyo sasa tunafahamu kodi imefunguliwa, ni kwamba siku ya tarehe 18 Zailisa ambaye ni Naira kwenye Jua Kali akiwa amepata baraka za Lamata atakuwa na shughuli yake pale The Dome. Shughuli hiyo ni kwamba mpenzi wake ambaye wote mnamfahamu Haji Manara atamvalisha pete. Lakini siku hiyo pia itakuwa ni siku ya anniversary ya Manara TV. Sasa ili siku hii iwe nzuri zaidi kwenye maandalizi, wasanii wengi wakubwa wakiongozwa na mmoja ambaye ni Nandy, huyo hapa amesema ataperform. Lakini pia kutakuwa kuna wageni maalum ambao wamealikwa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Nimesoma listi ya mambo ambayo yatakuwepo pale, kama nilivyosema mwanzo. Ndiyo maana sisi kama DSTV tukasema kwa mara ya kwanza hatujawahi kufanya shughuli ya mtu. Siku zote inakuwaga ni events ambazo zinahusisha mambo tofauti tofauti, especially masuala ya michezo. Lakini kwa mara ya kwanza Haji na Zailisa wametufanya tukio hili kwa sababu lina interest kubwa ya Watanzania na watu wa East Africa wengi, liwe ndani ya channel ya Maisha Magic Bongo namba 144. Lakini sio tu hilo, tukasema lazima waone watu wote Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa namba 144 ni shilingi 10,000 tu. Kwa hakuna sababu ya mtu yoyote kutokuona. Kwa tunaomba muende mkawaambie Watanzania kwamba jamani, jambo lile kodi imefunguliwa na sehemu pekee ya kuona siku hiyo. Naona hata hizi nani zenu zitakuwa off, maana YouTube sijui nini, weka pembeni siku hiyo. Siku hiyo ni DSTV Maisha Magic Poa namba 144. Asanteni sana.
Na siku hiyo ya kuvalishana pete, mwenye digrii ndo anaingia.
La Doto, ili la Doto msije mkalichukulia poa nalo, kama nilivyosema, kwa sababu ya yale mambo ambayo tumeyaona kwenye road to Tarehe 18 ya Save the Date tukamwona Doto anafanya kazi kubwa. Nafikiri hata nyinyi mmeona hii press conference leo, kama isingekuwa Doto yuko hapa, kuna wakati tungekuwa tunaangaliana tu jinsi anavyochagiza mambo. Kwa hiyo tukitoka hapa tunapanda hapo juu. Doto amequalify kuwa influencer wa DSTV. Hilo nalo muondoke nalo.